Kakaangu, kuna kitu mimi nataka kuuliza hasa katika mahusiano kuhusiana na nyinyi wanaume.
Ndio. Kitu
Kitu hivi, kwa nini nyinyi wanaume mkiweka wadada ujauzito huwa mnawatelekeza ama mnawakimbia?
gani hicho?
Kwa mfano mimi nina mpenzi wangu, tunaongea tu vizuri, tunashirikiana vizuri kwa kila kitu, kama nikihitaji kitu ananipatia na mimi ninampa kwa wakati, ila swali linakuja pale mimi ninapomwambia kwamba nina ujauzito, yeye anaanza kuchukia ama anakataa
Ndio. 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 Mhm.
Haya ni mateso,
huo ujauzito, na ikiwezekana unakuta mtu huyo anakimbia kabisa na hataki maelewano na mimi.
Eh.
mateso ya hatari haya.
Sasa ninachotaka kujua, kwa nini nyinyi wanaume mnapenda kukimbia mkiambiwa kuhusiana na masuala ya mimba?
Kwanza mimi nikwambie tu kwamba ukimwona mwanaume wa hivi, yaani huyo ndo safi.
Ha, sasa ndo nini? Safi hiyo inakujaje sasa?
Ujinga huu.
Ndio, huyo ndo safi kwa sababu anachokifanya ndicho kinachotakiwa kifanyike. Kwa sababu moja, labda nikuulize swali.
Ndiyo, niulize.
Hivi unafuatiliaga mambo ya mipira haya?
Ndiyo, nafuatilia.
Sasa katika kufuatilia kwako, ushakuonaga wachezaji wanaofunga magoli, kwa mfano kama labda Kagere au alivyokuwa vile nani huyu alivyokuwa Mayele. Ushakuona Mayele akifunga goli anabaki hapo hapo golini alipofungia?
Hapana, sijawahi kuona.
Huwa anafanya nini?
Huwa lazima atoke.
Anatoka. Sasa na ndo maana nakwambia hiyo ndo safi. Mfungaji yote anapofunga goli lazima akimbie, aende akashangilie huko, na mwingine anakimbia anashangilia, wakati mwingine anaenda anatoka mpaka nje huko, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mashabiki.
Ndiyo.
Na ikiwezekana mwingine akimbia anashangilia mpaka anatoka nje kabisa ya uwanja.
Ndiyo.
Na ndio maana nakwambia ndo safi. Sasa unashangaa vipi kuhusu sisi wanaume eti tukitia mimba tunakimbia? Na ndo raha ya kufunga goli lazima ukimbie. Na ndio maana nakwambia hiyo ndo safi.
God have mercy upon us.